Wafanyabiashara ndogo ndogo wenye ulemavu ambao wanafanya biashara zao katika soko la Mchikichini jijini Dar es Salaam leo wamesababisha barabara kufungwa kwa masaa kadhaa ili kuishinikiza serikali kuwarudishia maeneo yao ya kufanyia biashara ambayo wanadai yamebomolewa na manispaa ya Ilala. Mwandishi wetu Victoria Robert ana taarifa zaidi.
Channel 10 imeshuhudia hali ilivyokuwa mahali hapo na kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara hao ambao wamedai maeneo hayo walipewa na manispaa na sasa wanashangaa manispaa hiyo kuwageuka na kutokuwashirikisha katika maamuzi ya kuondoa meza zao kwenye eneo hilo la biashara.
Masikitiko yangu, eneo wametoa wao serikali, maamuzi ya kubomoa wamebomoa wao. Kwanza wakati tunapewa tulipewa katika ushirikiano tukiwa wote, saizi kubomoa wamebomoa kimpango wao. Inasikitisha. Tumekubaliana na mkuu wa mkoa kutupa maeneo ya kufanyia biashara tupate riziki ya kujikimu na wasili zetu. Miezi mingapi imepita, serikali hiyo hiyo bila makubaliano inakuja kuvunja, na wakati wa mwanzo walituambia watakachokifanya chochote lazima tutakuwa na makubaliano.
Pigiwa simu saa 4 usiku, zoezi linaendelea hapa. Mimi nikampigia simu weka hazina, kukimbia hapa, kaja kakuta mgambo, askari polisi wakisimamia zoezi lile la kuvunja meza.
Ilikuwa inasema mmepewa hili eneo, mtakaa hapa mpaka hapo eneo litakapohitajika kwa kazi zingine za serikali. Tutakaa pamoja nyinyi na sisi kutafuta ufumbuzi wa wapi muende. Inakuwaje leo kama wewe mkuu wa wilaya uliyesimamia lile zoezi, leo hii tena unakuja unatuuliza maswali, tatizo ni nini, kama vile haujui lile tatizo, au kama tunakuwa hatunashindwa kukuelewa.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Ilala Raymond Mushi alifika eneo hilo ambalo ni makutano ya barabara ya Uhuru na Kawawa, ambapo wafanyabiashara hao walikuwa wamewafunga na kusababisha kero kubwa kwa utumiaji wa barabara hiyo. Baada ya mkuu huyo wa wilaya kuwasili eneo hilo, hali ilibadilika na mwafaka ukashindwa kupatikana, ambapo mkuu huyo wa wilaya ya Ilala alilazimika kuondoka na viongozi wa wafanyabiashara hao.
Unajua wakati tunataka kutatua tatizo. Jamani, tusikilizane kidogo. Achana nao, wewe endelea.
Baada ya majadiliano ya muda wa masaa mawili kati ya viongozi wa wafanyabiashara hao wenye ulemavu pamoja na uongozi wa manispaa ya Ilala akiwemo mkurugenzi wa manispaa hiyo, wamekubaliana kwa barua kuwa wafanyabiashara warudi kwenye maeneo yao kuendelea na biashara zao. Hapa wanaelezea.
Tunahitimisha hii suluhu kwa njia ya maandishi tena, kuwapa nguvu maandishi yaliyopita kwamba wafanyabiashara wenye ulemavu warudi kwenye maeneo yao ambapo meza zilivunjwa. Wenye uwezo wa kujenga meza kwa sasa hivi wanaweza kujenga meza kaendelea na shughuli zao, lakini tukiomba pia serikali iweze kufanya fidia katika meza ambazo zimevunjwa, kwa sababu hiyo iko wazi, sio swala la uchunguzi.
Lengo letu ni shughuli zirudi kama kawaida, barabara ifunguliwe, kwa maana ya hawa wenzetu walioko barabarani waondoke, waache barabara zitumike kama kawaida. Wakati huo wakitoa nafasi sasa kwa manispaa pamoja na sisi viongozi wa serikali kusimamia hoja zao.
Na pengine tuambie kwa nini mliamua kufanya operation hiyo usiku? Mlikuwa na lengo gani?
Operation ya kufanyika usiku, kilichotokea ni kwamba eneo hili ambalo meza hizi zimeondolewa ni eneo ambalo barabara inapanuliwa na hasa kwa kujenga njia ya waenda kwa miguu. Sasa wale watendaji wetu ambao kazi yao ndio hiyo, basi waliamua kuondoa zile meza, kwa sababu hata hivyo meza zenyewe ziko katika eneo la barabara.
Ni mara ya pili wafanyabiashara wenye ulemavu kufunga barabara hizo. Takribani masaa kadhaa sasa tangu walemavu wao walipofunga barabara ya Uhuru na Kawawa wakidai kubomolewa meza zao za biashara. Nikiripoti kutoka hapa Karume, Ilala, jijini Dar es Salaam, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.